Wapendwa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana rasmi, niombe kwa heshima kubwa tafadhali, mgeni mwalikwa, achia kiti chako ulichokalia hapo, simama juu tukawakaribishe Mr. and Mrs. tafadhali.
Mungu anasema na iheshimiwe na watu wote. Ni mbaya sana kudharau mwenzi wa maisha yako. Unapoanzisha mahusiano, lazima ukubali wajibu wa kumheshimu mume wako, mke wako. Kwa nini? Anasema wale waasherati, wale wazinifu, wale wasio waaminifu katika ndoa zao, Mungu atawahukumia adhabu. Adhabu. Atawahukumia adhabu. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo au mahusiano walionayo katika ndoa si haki mbele za Mungu. Sasa unapoingia katika maisha haya, neno la Mungu linasema iheshimiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini inayokubalika na Mungu. Taasisi hii imekumbwa na changamoto nyingi. Ndio maana nimesoma katika Waebrania sura 13 mstari wa 4, imekumbwa na changamoto nyingi. Ndio maana leo changamoto ya kwanza katika dunia hii utakuta kuna watu wanaitwa ndoa za jinsia moja, wanaitwa mashoga. Ile ni roho ya shetani ambayo inaingilia taasisi au mpango wa Mungu wa uumbaji wake. Ile ni roho mbaya. Na sasa unapoingia katika ndoa, katika jambo hili, unaingia kwenye wajibu wa kupenda, wa kuheshimu, wa kutunza na wa kutii. Na kwa kuwa ni safari ndefu, basi tunasema hivi, jipime katika haya yafuatayo.
Pime katika uvumilivu. Okay. Usipojifunza jinsi ya kumvumilia mume wako, ukajifunza jinsi ya kumvumilia mke wako, hamwezi kuishi vizuri, mtakomea njiani, mtatengana. Hasa katika uvumilivu tunasema hivi, tambua kuwa utakutana na mambo magumu na mepesi. Hivyo usionyeshe hasira, chuki, kulaumu, ugomvi, vurugu, malalamiko, manunguniko wala machafuko yoyote katika maisha. Ni mbaya sana kushindana na kugombana na mke wako. Ni mbaya sana kuwa na chuki na hasira na lawama na ugomvi na vurugu na manunguniko yote juu ya mke wako ni mbaya sana. Jifunze uvumilivu. Kwa nini? Kwa sababu huyo uliye naye sio kama malaika, ni kabinadamu, kana sifa zote za udhaifu, kanajua kukasirika, kanajua kufurahi. Ipo siku katakasirika. Atakapokasirika, jifunze kumvumilia, kwa sababu yeye ni mwanadamu. Maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, chuki ni mzigo mzito haubebeki, umejaa majeraha ya moyo. Alisema mtu mmoja anaitwa Martin Luther, akasema mambo kama hayo ya kwamba chuki ni mzigo mzito haubebeki, umejaa majeraha ya moyo. Ni mbaya sana kumchukia mke wako. Hebu jadili na fikiria jinsi utakavyoishi na mke wako. Sikiliza, hakuna ndoa isiyo na changamoto, na changamoto zozote zinaweza zikatokea katika maisha, lakini changamoto inayowakumba wanandoa ni namna ya kusolve au to solve na matatizo yao, changamoto zao, yale wanayokutana nayo wanayatatuaje? Hiyo ndio changamoto kubwa. Kama wangejifunza kukaa pamoja na kuzungumza, chochote kinatatulika, chochote kinazungumzika. Lakini ono lile la ndani ya mtu ndio linaweza likaharibu na ndoa ikasambaratika, watoto wakapata shida. Usiwe na hasira. Hasira ni ono linalopata binadamu au mnyama mbele ya kipingamizi. Usichochee, una hasira ndio, lakini usichochee. Na usije ukajisifu mbele ya watu ukasema mimi huwa nina hasira nyingi. Ungesema hivi, mimi nina pesa nyingi, kuliko kusema nina hasira nyingi.